Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa mawalaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha ni kina nani waliofaulu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa leo tunakueleza watu sampuli ingine ambazo sifa hizi unapoziona nazo nao hao watu jua hawa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mola yuko radhi na wao. Na kufaulu kila moja huwa yuataka, kufaulu kila moja huwa yapenda, kufaulu kunafurahisha. Mtu anapofaulu haswa mbele ya Allah, mtu huyo anapata furaha ya milele, mtu huyo anapata saada ya milele, mtu anakuwa ni masurur daima paka paka abadal abidin. Ikiwa leo tunaenda kutizama watu hawa ambao Mola anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha watarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Hizi aya ambazo kwamba nimesoma ndani yake kuna sifa, alama za watu ambao kwamba wakijipamba nazo watu hawa wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa ilipokuja katika suala zima la siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu anasema katika hadith, idha jaa ahadakumul jumaa, mmoja wenu anapoijiliwa na Ijumaa, anapofikiwa na Ijumaa, falyaghtasil, ni sunna aoge. Katika siku ya Ijumaa kuna baadhi ya sunna ambazo kwamba tumewekewa kumswalia Mtume Muhammad sallama, kusoma Suratul Kahfi na Alhamisi ama siku ya Jumatano watu kukata kucha. Ikifika Ijumaa yani Muislamu awe ni msafi. Lakini kuna mambo mengine ambayo kwamba mtu huyo lau atajipamba nayo mambo hayo yaliyotajwa ndani ya hizi aya nilizosoma, mtu huyo amefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza Mola akasema, enyi ambayo kwamba mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, inaponadiwa swala wakati wa siku ya Ijumaa, ukasikia adhana siku ya Ijumaa, min yawmil jumaa, fas'au ila dhikrillah, basi Mola anasema kimbilieni katika utaji wa Allah. Bimaana siku ya Ijumaa kunapatikana tadhkira, kukumbushana mambo ambayo kwamba yanahusiana na Uislamu, imma kimujtama, imma duniawia, ama masala barzakhia, ama masala ya akhira. Wewe ukaacha shughuli zako kwa amri ya Allah kusema fas'au ila dhikrillah, ukakimbilia utaji wa Mola subhanahu wa ta'ala. Wadharul bay', Mola akasema acheni biashara zenu, business zekeni kando mnaposikia adhana ya Ijumaa, kwa sababu kule mnakoenda, mnakoelekea, mwenda kusikia biashara kubwa ambayo kwamba inayofungamana na dini yenu na kupata saada. Sasa unapoona muumini ambaye kwamba kwanza amefanya haraka kuelekea utajo wa Allah, pili akaacha biashara yake kwa ajili ya Mola kwenda kusikiza utajo wake, Mola anasema dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ama hayo mambo mawili ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi hamjui. Ukimwona Muislamu shekha ameacha biashara zake, ameacha shughuli zake, akamkimbilia Mola subhanahu wa ta'ala, mtu huyu ametenda kitu ambacho kwamba ni bora, labda yaweza mtu asione thamani yake. Kisha unapoingia msikitini, hutuba ikatolewa, ukaswali, ukamaliza, Mola anasema fa idha qudiyatis salatu, pindi inapomalizwa swala ya Ijumaa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, ondokeni, tembeeni, tawanyikeni katika ardhi. Bimaana fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na mtafute fadhila za Mola, yani riziki. Si ukae tu msikitini wewe, kwa sababu kuna mtu akaa sana msikitini anafikiria Mola ametupa ruhusa, tokeni msikitini mkatafute riziki.
Mwenye ofisini arudi ofisini, mwenye kusukuma mkokoteni wake aende akasukuma mkokoteni wake, mwenye habari aende akatoe habari zake. Yani fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Baada ya hapo kutafuta riziki, Mola anasema wadhkurullaha kathira, na mtajeni Mola kwa sana, la'allakum tuflihun. Hapa ndo kuna point, hakika nyinyi mtafaulu. Ijumaa mmeenda haraka mkaacha biashara zenu, mlipomaliza swala mkatoka kutafuta riziki. Ndugu yangu, kutafuta riziki pia ni katika ibada. Unapomwona mtu anatafuta riziki ya halali, yuko katika ibada na yuapata thawabu. Sasa unapoona mtu huyu ameenda, jua mtu huyu amefaulu mbele ya Allah baada ya kutafuta riziki na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na Mola anasema la'allakum tuflihun, hakika hawa wamefaulu. Watu aina hii pia wamepata falah mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mola tujalie katika hawa watu wenye kutafuta riziki za halali, na baada ya kuzipata riziki za halali tuwe ni katika watu wenye kumtaja Mola subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.